Sifa na shukurani kwa jinsi alivyo mwema na alivyo mkuu. Haleluya. Hata kama kuna kitu bado haijatimika, tukana masiku za kumngoja Bwana. Kwa hivyo leo ni siku ya kutoa dhabihu yetu ya kumsifu na kumtukuza. Unajua, ukihesabu zile vitu ambavyo vimetendeka tangu Januari. Bwana asifiwe. Hebu uliza jirani, kuna vile umeona Mungu tangu Januari? Uliza, tumuulize na Kikale, na Kiswahili, na Kikisii, na Kikuyu. Amesema aje? Amemuona? Kama tumemuona Bwana, sote we are the candidates to praise God. Daudi akasema, pale shimoni mtu hawezi kukusifu. Pale kitandani hakuna mtu anaweza kukusifu, lakini nipatie nguvu ili niweze kukuabudu na kukutumikia maishani mwangu mote. Haleluya. Tuna matumaini na tuna expectation, inaitwa aje? Matarajio ya mambo makubwa ambayo inaenda kutendeka. So tunataka tuambie Mungu, nimeona leo nikushukuru, nimeona leo nikushukuru Baba, nimekuja leo nikushukuru, nimekuja leo nikushukuru Baba. Tunajua hiyo wimbo? Sawa. Baba yangu Baba, Baba yangu Baba, nimeona leo nikushukuru, nimeona leo nikushukuru Baba. Baba yangu, Baba yangu, nimeona leo nikushukuru, nimeona leo nikushukuru Baba. Baba yangu Baba, Baba yangu Baba, nimeona leo nikushukuru, nimekuja Baba, nikushukuru Baba. Baba yangu, Baba yangu, leo leo, uhai huu ni wewe umenipa, magonjwa yote Baba umeponya, nimeona Baba, nikushukuru, nasema asante kwa wema wako Baba. Baba yangu, nimeona leo, nimeona leo, nasema asante, nimeona leo, ulinzi wako Baba nilipe nini? Umbali nimefika, wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, ndiposa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona nguvu zako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mwaka mzima Bwana wewe umetulinda, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika Baba, ni nguvu zako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza.
Ah, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza,
Retetela maseka ribashanda ayo.
wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe tasema wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Na nguvu niko nayo Baba ninatukuza, ndiposa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimefika Baba ni Ebeneza,
Ndiposa ninasema wewe, ah, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Vigelegele kwa Ebeneza. Twende wote tuseme Yesu ni Ebeneza. Haya, inua Yesu, vigelegele, shangwe. Auginyete we Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho we Ebeneza.
Aukinyete Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho Ebeneza.
Auginyete we Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho we Ebeneza.
Aukinyete Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho Ebeneza.
Ah, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Ah, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza,
Shalalabasakaramayando. Ayo, tasema wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Vigelegele kwa Yesu. Sikia muziki wa Yesu. Ungeisikia wapi kama uko kwa dunia? Ruka, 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 ruka kwa Yesu. Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe Yesu, wewe uinuliwe Yesu, wewe Uliyevuma wapi kitambaa yako?
Uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Bahari wakazama. Bendera yako sasa urukiwe,
Urukiwe
yeah, wewe wema, urukiwe Yesu, haya, oh, oh, ushangiliwe Yesu, wewe wema, ushangiliwe Yesu, wewe, haya, ruka rukia Yesu sasa.
wema, urukiwe
Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩte, nĩwambararĩte, nĩwambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩte, nĩwambararĩte, nĩwambararĩte. Mũnene wa ita nĩwambararĩte, nĩwambararĩte, nĩwambararĩte. Mũrata mwega nĩwambararĩte, nĩwambararĩte, nĩwambararĩte. Aya. Mũringi wa ciama nĩwambararĩte, nĩwambararĩte, nĩwambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩte, nĩwambararĩte, nĩwambararĩte. Mwaka mzima Bwana umeinuliwa, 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 sema. Sheketere bwasaya na makande. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, mwenye nguvu kama wewe, anaweza kama wewe, wa ajabu kama wewe, hakuna kama wewe, twakuinua hakuna tena, hakuna kama wewe. Gotire ogetawe, gotire ogetawe, mwenye hinya ogetawe, gotire ogetawe. Vigelegele kwa Yesu. Chezea Bwana na ufunuo sasa. Mpatie mziki wako. Shika gitaa yako sasa. Twende.
Limetendeka. Amen. Kitu kimefanyika. Mbingu imefunguka na Yesu amechukua usukani kumaliza nasi vizuri na kuanza nasi vizuri. Oh, shekelebosaya. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Ndireka mahiga maina. Isiraeli maimo Misiri. Haya ndireka mahiga maina. Eya. Ahaha. Paulo na Sila korokoro. Ndireka mahiga maina. Haya ndireka mahiga maina. Niwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Ehe. Aha, niwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Ingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte tondũ nĩ maingĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno. Njĩkĩte ũũ Mwathani. Ciama ciaku nĩcigegetie, mawĩko maku nĩmagegetie. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Reterebosaya ramaganda. Yale werũ-inĩ wa mathĩna watuthũrire maĩ ngĩnyua. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Haleluya. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Na niĩ nĩngũkwambararia. Nĩwe ũnduĩte ũniĩ ndariĩ. Na niĩ nĩngũkwenda. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Aha, nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, ni wewe umenifanya jinsi nilivyo. Nitakushukuru, nitakuinua daima. Rema zete rimaganda rabashanda reka mahota rababosaya. Na kutukuza Bwana na kuinua wewe peke yako. Nitaimba sifa zako milele kwa jinsi ambavyo umenitenda. Umenitenda mema Bwana. Oh, sheketere babosaya. Oh Jesus. Oh Jesus. Thank you Holy Spirit. Kama umekumbukwa na Bwana, unaweza fungua sauti yako. Unaweza tu kumwambia Bwana asante.
Tumia, lakini umetupenda Bwana. Asante Bwana, tulikuwa kwenye shida kubwa, hatukukuwa watu, hatukuwa na majina, lakini wewe ukakuja. Pokea sifa zetu, pokea sifa zetu. Oh Jesus. Monene ma nagotire Ngai oketawe wewe Ngai monene ma na.
Shindwa sauti yako twaielewa, unaponena twasikia, wewe mwanzo. Simba wa Yuda ni wewe tu. Sauti yako, sauti yako unaponena tunasikia. Umetukuka e Baba yetu leo, hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe. Wewe mwanzo, Mungu wetu, na kuinua
Asante Yesu, asante Yesu. Tuinue mikono yetu juu mahali tulipo katika jina la Yesu. Tumetoka kuanzia Januari, Mungu ametulinda. Ni Mungu ametuleta umbali huu, na bado tunamhitaji Mungu tunapoenda kumalizia mwaka wa 2025 na kuingia mwaka wa 2026. Ninataka tuchukue dakika kama 5 za kudedicate mwaka wa 2026 mikononi mwake Bwana. Tudedicate miezi yote kuanzia Januari, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December, na wiki zote za huo mwezi tumwambie Bwana, tunahitaji uwepo wako uende nami, tunahitaji uwepo wako uwe nasi, tunahitaji utushike na mkono wako, tunahitaji upigane vita zetu katika jina la Yesu. Kila mtu fungua kinywa chako, mahali ulipofungua kinywa chako ujiombee. Yawezekana kuna mipango ambayo shetani amekupangia, isambaratishe hiyo mipango yote katika jina la Yesu, kwa nguvu na kwa mamlaka ambayo umepewa. Jiombee, ombea jamii yako, ombea watoto wako mahali ulipo, jiombee, ombea kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mtu fungua kinywa chako tuombe katika jina la Yesu Kristo. Haribu kazi zote za shetani ambayo anaweza panga kinyume nasi, kinyume na wewe, kinyume na jamii yako, kinyume na familia yako. Mũndũ wothe nĩ ahingũre kanua tũhoe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke mũndũ wothe ehoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũini wa rwĩmbo ainire, ũngĩthengia guoko gwaku, ũngĩthengia hinya waku Ngai, ndingĩtinda gathaa ona kamwe. Ngai witũ, nĩ tũramenya nĩ hinya waku ũtũrangĩire mwaka ũcio wothe wathira. Ngai, ni nguvu zako zimetulinda. Twahitaji kuendelea kulindwa na wewe Bwana. Twahitaji watoto wetu, uendelee kuwalinda Mfalme, endelea kulinda kanisa lako, endelea kulinda watoto wetu, endelea kulinda kazi za mikono yetu katika jina la Yesu. Oi Ngai, nĩ tũkũbataire, nĩ tũkũbataire Ngai. Ĩra Ngai nĩ ũramũbatara, ĩra Ngai nĩ ũramũbatara.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ruta rĩu hinya wa kũrĩkia mwaka. Ĩra Ngai nĩ ũrabatara hinya wa kwambĩrĩria mwaka wa 2026. Mwĩre Ngai nĩ ũrabatara hinya wa kwambĩrĩria mwaka wa 2026. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga, hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege ũcio nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ. Nĩ tũrabatara hinya wa kũmbũka mwaka wa 2026. Rĩrĩra Ngai ũmwĩre akũhe hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩrĩra Ngai ũmwĩre nĩ ũrabatara hinya mwerũ wa gũkũhotithia gũtungata, wa gũkũhotithia gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rikamagandaba sharalalabuke rabozekana shetalabaganto bozeka sherabaganta baboka. Kila mtu aombe, kila mtu aombe. Omba mahali ulipo, jiombee mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Jiombee upenyo katika jina la Yesu. Wihoere gũtũrĩkia mwaka ũyũ wa 2026 tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jiombee upenyo wa maombi, jiombee upenyo wa maombi katika jina la Yesu. Jiombee upenyo wa maombi, jiombee upenyo wa maombi mahali ulipo katika jina la Yesu. Nĩ tũthiĩ na mbere kwĩhoera, nĩ tũthiĩ na mbere kwĩhoera. Ndũgakire, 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 wĩhoere. Nĩ ũrabatara Ngai, mũndũ wa Ngai. Wĩhoere ndũgakire, wĩhoere ndũgakire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũgakome toro hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara hinya mũingĩ wa kwambĩrĩria mwaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩtĩrie neema, wĩtĩrie wega, wĩtĩrie wega wa Ngai wa gũkũigana tũkĩrĩkia mwaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Shirabaganta rabaganta babozekayanta liba shakarabaganda liba shatakayarabaganda. Wapendwa, tujiashirie kwa Bwana tunapomaliza mwaka katika jina la Yesu Kristo. Musa alisema ya kwamba anahitaji uwepo wa Mungu, na akasema kama hautaenda nasi usituambie tutoke hapa. Mwambie Bwana, ninakuhitaji kwenye huduma yako, ninakuhitaji kwenye kila kitu ambacho ninafanya. I need you, God. I need you, Holy Spirit. I need you, Holy Spirit of God. I need you in my ministry. I need you, I need you. Likabaganda Shirabagandaba Rikabababa Shata Yalalalalasaka yalabaga Shalalalabukeramashita Ritakayarabagantobosekayanta. Ni wewe tunahitaji Bwana, ni wewe tunahitaji. Twahitaji nguvu zako, twahitaji neema, twahitaji neema, neema yako, neema ya kukutosha, neema ya kututosha. Siku ambazo zinabaki ndizo tunahitaji. Rimashanda kayarabaganta sherabaganto bokerababoseka yerelele bosheta kayanta rabaganda. I pray that you may renew our strength, O God, in the name of Jesus Christ. Revive us, O God, we beg you. Revive us, God, we beg you.
Revive us, God, we beseech you. Revive your church, oh God, we beg you. In the name of Jesus Christ. Shiramaganda bashataraba. Likanto koriboze ketalaba. Lehando buketarabaganda. Ina mashandarabaganta. Kayanto koriboze kanamazaya. Lehando boketa koribozaka. Twaomba mipango yote ambayo tumepangiwa na sheitani, ukaipague yote kwa jina la Yesu, ukaipakue yote kwa jina la Yesu. Twaomba ukatupe ushindi, tuandikie kuishi Bwana mahali ambapo tumeandikiwa kifo. Baba, ninaomba ya kwamba ukabadilishe, ukaandike kuishi kwetu katika jina la Yesu Kristo. Kuria twandĩkĩirwo tũthire Ngai, kanja maũndũ mau rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wandĩke gũtũũra kwa andũ aku na kwĩhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nimeanguka miguuni mwako, nikuabudu Mwokozi Yesu, kando na wewe hapana mwingine, wewe peke yako wastahili. Nimeanguka, nimeanguka
Nimeanguka miguuni mwako, nikuabudu
miguuni mwako, nikuabudu Mwokozi Yesu,
Mwokozi Yesu,
kando na wewe
kando na wewe hakuna mwingine, wewe peke yako wastahili.
hapana wastahili. Oh, nimeanguka miguuni pako,
Nimeanguka miguuni mwako, nikuabudu
nikuabudu
Mwokozi Yesu,
kando na wewe
kando na wewe hapana mwingine,
oh, wewe peke yako
wewe peke yako wastahili.
nimeanguka miguuni mwako, nikuabudu Mwokozi Yesu, kando na wewe hapana mwingine, wewe peke yako wastahili. Nimeanguka,
Nimeanguka
nimeanguka
miguuni mwako,
miguuni mwako,
nikuabudu
nikuabudu wewe,
Mwokozi Yesu,
kando na wewe,
kando na wewe
oh, hapana mwingine, wewe peke yako.
wewe peke wastahili,
Oh, kando na wewe,
kando na wewe
kando na wewe
hakuna mwingine,
hakuna mwingine,
wewe peke yako
Hakuna mwingine, wewe peke yako wastahili. Nimeanguka, nimeanguka, nikuabudu, nikuabudu. Kando na wewe, Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushikane mikono sasa, maana ninataka tumalizie kwa kuomba katika jina la Yesu. Na tutaomba tukiwa watu watatu siku ya leo, na ninataka nimkaribishe Minister Jacqueline hapa, na ndiye ataomba ombi la kwanza. Na ombi la kwanza ni la kumshukuru Bwana kwa sababu ya mahali ambapo ametufikisha, umbali ametutoa na mahali ametufikisha. Na baada ya hiyo tutampatia pastor wetu Pastor Dadson apeane mwaka ambao tunaingia wa 2026 mikononi mwa Bwana. Shiaridi naye aombee jamii zetu na watu wakae kwenye wokovu, na mimi nitamalizia na ibada ya leo tutafikisha hapo katika jina la Yesu. Tusimame tushikane mikono sasa, tuombe.
Thank you. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mioyo yetu imejawa na shukurani, tukihesabu umbali umetutoa, mahali umetufikisha na mahali ambapo unatupeleka. Ndiowe ingiuga atia Ngai, ila tu tuinue vikombe vyetu vya wokovu na kutangaza uokovu wako na kutangaza ukuu wako. Baba, katika jina la Yesu, isingalikuwa wewe uliyekuwa pande wetu, adui wangetumeza tukiwa hai, shetani angetumaliza tukiwa hai. Isipokuwa ni wewe umetupigania, isipokuwa ni mkono wako umetubeba, hatungelikuwa mahali tulipo leo. Twainua sauti zetu na mioyo yetu kusema ni asante Bwana. Kila mmoja wetu kibinafsi tunakushukuru, maana tumekuona ukitulinda Jehova. Umebariki kazi ya mikono yetu, umelinda familia zetu, umelinda wazazi wetu. Pokea sifa, utukufu na heshima Baba. Kama kanisa lako tunakushukuru sana Bwana. Tumeshikana mikono kusema ni asante Baba. Tulipoanza mwaka Jehova, tulikuwa na program mingi sana, na wewe umeyafikianisha, ukatupa fedha ya kusimama na kazi yako, ukatuwezesha kupatikana, ukatubariki kwa njia ya kipekee. Asante sana Bwana, asante mfalme mwema. Kila kikundi katika madhabahu haya tunasimama kukushukuru. Kama walimu wa Sunday school asante, kama wanakwaya asante, kama wana ushers asante, kama ministers asante, kama praise and worship asante, kama watoto tunashukuru Baba, wazazi tunasema asante, wazee na hata wamama, vijana na watoto. Sikia sauti zetu Bwana, tazama mioyo yetu Jehova. Wengine wetu tulianza mwaka tukiwa wagonjwa, magonjwa ambayo hatukujua yatatufikisha wapi, lakini leo hii tunapaza sauti tukisema ni wewe umetuponya, tukisema ni wewe umetenda. Wengine hatukujua mwaka utafika aje, lakini tumeona mkono wako. Asante sana Bwana, asante, umelinda kutoka kwetu, umelinda hata na kurudi kwetu. Baba, kanisa lako vita vimekuwa vingi, maneno hapa na pale, changamoto hapa na pale, lakini umetuvusha, umetuvukisha Bwana. Tunasema ni asante. Kwa moto Bwana hatujaungua, kwa maji mengi haijatubeba. Pokea sifa na shukurani katika jina la Yesu. Baba, mchana wa leo tunasimama na mtumishi wako, our overseer na nyumba yake. Asante kwa vile umewapa nguvu ya kutushikilia na kutuombea, ya kufanya kazi yako bila kuchoka. Mama akiwa makutano, overseer akiwa hapa, kanisa letu Bwana tunashukuru, maana umetupa Na mlinzi ambaye ametuvumilia kila wakati, ambaye ametuombea kila dakika, ambaye ametutia moyo tukiwa chini. Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu tunasema tumekuona, mwaka huu tunasema tumeona wema wako, na hata tunapomalizia Bwana, tunamalizia na shukurani nyingi, tukishukuru Bwana hata kwa kuanzia mwaka, mfalme mwema, maana tutaanzia kwa nguvu zaidi katika jina la Yesu. Umeleta uvivio kanisani. We have seen revival, oh God. We thank you for the revival, Father. Asante kwa kutuongezea nguvu, hata neema ya maombi, neema ya kuhudhuria kanisa, neema ya kukutafuta, neema ya kusoma neno, neema ya kukutanyika pamoja katika kila ushirika kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa wapiga vyombo, asante kwa technicians wote, asante kwa kila mhuduma, asante kwa kila mshirika, asante kwa kila wageni. Pokea sifa, utukufu na heshima. Hata unapoenda kutuinua zaidi, sifa na utukufu tutakurudishia leo, sasa na hata milele, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba, tunashukuru sana. Damu yako iliyomwagika msalabani ndiyo imetupatia breakthrough, imetupatia access kuingia katika utakatifu wa watakatifu, tuweze kutoa dhabihu zetu. Asante sana Yesu, pokea sifa na heshima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sote tumeomba na kuamini.
Tuendelee na maombi. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tumesimama mbele zako kama kanisa. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kuna mwingine wa kulinganishwa na wewe katika jina la Yesu. Tukufu wote na sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu. Tazama Bwana, katika siku hii ambayo inakuja Alhamisi Bwana, tunaanzia mwezi wa Januari Mfalme. Tunalitukuza na kuliheshimu jina lako Bwana, kwa sababu Bwana umekuwa mwema kwetu. Tunaombea mwezi wa Januari Mfalme, tunaukabidhi mikononi mwako Bwana. Hata tunapopata mwanzo mpya Bwana, tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, mwezi wa Januari utakuwa mwezi wa baraka, utakuwa mwezi wa amani, utakuwa mwezi wa ushindi kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Hatutakufa mwezi wa Januari Bwana, lakini tutaishi kutangaza wema wako Bwana. Tunaomba kwa sababu ya kila mmoja wetu Bwana. Neno lako linasema katika kitabu cha Zaburi 107 Bwana, kuhusu watu walioenda mahali tofauti Bwana, na wakaona ukuu wako Bwana katika jina la Yesu. Na hata Bwana ukatuma neno lako likaweze kuwaponya katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu wa 2026 Bwana, kuanzia mwezi wa Januari, mwezi wa pili, mwezi wa tatu na wa nne Bwana, hata mwezi wa tano na wa sita na wa saba, hata mwezi wa nane na wa tisa na wa 10, hata mwezi wa 11 na 12 Bwana, tuko na imani tunapoomba Bwana kwamba Bwana tutakuona katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza tutaona wema wako Bwana. Wanaoenda shule Bwana, watoto wetu tunawaombea mwaka huu wa 2026 kwamba hawatakuwa mkia Bwana, bali watakuwa vichwa katika jina la Yesu. Wanaoingiza watoto katika grade ya 10 Bwana, hata wanaoingiza watoto katika colleges na universities na katika level ya education Bwana, wasipungukiwe katika jina la Yesu. Wafungulie mlango Bwana wa kutokea katika jina la Yesu Kristo. Pia wazazi walio mahali hapa Bwana, wengine wako katika biashara Bwana, biashara ya ukulima Mfalme, wengine wamefungua biashara hapa mjini, wengine hata wameajiriwa Bwana. Kila mmoja wetu tunajikabidhi kwako kuanzia mwezi wa Januari Bwana hadi mwezi wa Disemba Mfalme. Kila biashara ambayo umetubariki nayo Mfalme, tunaileta mikononi mwako. Kila kazi ya mikono yetu tunaileta mikononi mwako. Tunatangaza kwamba imebarikiwa, kwa sababu neno lako linasema katika kitabu cha Zaburi Bwana, that you are the one who crowns the year with success in the mighty name of Jesus. Na mwaka huu wacha uvikwe Taji ya ushindi, taji ya mavuno mazuri katika jina la Yesu Kristo. Na hata kama vile mtumishi wako Elisha Bwana alipoenda katika mji wa Yeriko Bwana, alikuta maji yakizama pooza Bwana, mifugo wakifa mfalme, lakini kupitia neno la Bwana maji yale yakapona hadi siku hii ya leo. Hata si siku ya leo Bwana, tunatangaza Bwana mambo ambayo yamekuwa machungu katika mwaka huu Bwana. Tunatangaza tunapoingia mwaka wa 2026 Bwana, uponyaji wako na urejesho wako katika jina la Yesu. Utie kicheko katika kila mshirika, katika kila mmoja mahali hapa, na walioitanishwa kwa jina lako Bwana, na walioitanishwa na majina yetu Mfalme, tuweze kuona nguvu na kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, neno lako linasema katika kitabu cha Zaburi 5 Bwana kwamba you are the one who surrounds us with your favor. Unatuzunguka na kibali chako kama a shield Bwana. Tunatangaza katika jina la Yesu, kibali chako kiwe juu ya kila mmoja wetu. Tupate kibali mbele zako Bwana, tupate kibali mbele ya wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu na heshima, kama vile Daudi alivyosema katika Zaburi 118 mstari wa 17 kwamba mimi sitakufa lakini nitaishi kutangaza wema wa Bwana. Tunatangaza watu mahali hapa Bwana, hatutakuwa na mazishi mwaka wa 2026. Tutaishi Bwana kutangaza wema wako Bwana. Kazi ya mikono yetu haitakufa, watoto wetu hawatakufa, wazazi wetu hawatakufa, lakini wataishi Bwana kutangaza wema wako, kutangaza ukuu na uaminifu wako katika jina la Yesu. Tunakutukuza Bwana, umekuwa mwema kwetu. Wewe ambaye huwa unatazama maneno ya watumishi wako unayatimiza Bwana. Tuhurumie Bwana mwaka huu wa 2026, na katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tuendelee na maombi.
Oro rĩngĩ Jehova Ngai, nĩ twoka ũthiũ-inĩ waku mũthamaki wa muoyo. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ hau tũkinyĩte Jehova. Nĩ tũĩ ti hinya kana ũhoti witũ awa mũthingu, tũmenyete kũhũthĩkĩte guoko gwaku Ngai witũ. Rĩu baba witũ nĩ mwaka tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria Ngai witũ. Nĩ tũragoca na tũkanenehia rĩtwa rĩaku awa mũthingu, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai witũ, ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki mũnene baba, kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Januari Ngai witũ, na hau twakinyia Disemba Ngai witũ, nĩ tuonete guoko gwaku Mwathani. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tuonete ũkĩhonokania Mwathani. Thengio Ngai witũ nĩ tondũ kũhonokania Ngai witũ nĩ gwaku baba. Ona gũtũria Ngai witũ gũkoragwo kũrĩ gwaku Mwathani. Nĩ tũragoca na tũkanenehia rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũhonokeirie ciana Mwathani, nĩ ũhonoketie athuri mũthamaki, nĩ ũhonoketie atumia Jehova Ngai. Amũkĩra ngatho na riri na gĩtĩo mũthamaki. Ndagũthaitha Ngai witũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Mwathani, nĩ ũndũ kũhonokania nĩ gwaku Baba, ona gũtũria gũkoragwo kũrĩ o gwaku Ngai. Ndagũthaitha Jehova Ngai ũmatũrie guoko-inĩ gwaku Mwathani, matũrie kiugo-inĩ gĩaku mũtheru wa theru Baba Ngai, nginya rĩrĩa Ngai witũ tũrĩona ũthamaki-inĩ waku Baba. Jehova Ngai tũtingĩriganĩrwo mũthamaki mũnene Baba, nĩ bamĩrĩ Ngai witũ Baba witũ iria twĩ nacio Jehova Ngai, arĩa matahonokete mũthamaki Ngai witũ nĩ twametie ũthamaki-inĩ waku Mwathani. Cũthĩrĩria Ngai witũ wone mũkayo Jehova Ngai wa mũthamaki mũnene Baba witũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ Jehova Ngai, cũthĩrĩria mũkayo na mũcayo Mwathani, ũringwo nĩ tha Jehova Ngai, nĩgetha Ngai witũ mahonokia wa mũthingu ũmarehe kiugo-inĩ gĩaku mũtheru wa theru Ngai, nĩgetha Ngai witũ marĩithĩrio Ngai witũ makonana nawe Mwathani. Nĩ twagũthaitha Ngai wa muoyo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũĩ mũthamaki mũnene Baba witũ wa mũndũ na rĩtwa rĩake Baba, nĩ ũmoĩ Jehova Ngai witũ kũrĩa marĩ Mwathani. Nĩ twametia mũthamaki wa muoyo, nĩ twametia Jehova Ngai mwaka ũyũ Baba witũ ũtanathirĩrĩkĩra wa, nĩ twametia kũrĩa guothe marĩ Jehova Ngai, nĩ ũmoĩ mũthamaki mũnene Baba. Cũthĩrĩria bamĩrĩ ciothe iria irĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani, gũtirĩ ona ũmwe Ngai witũ ũtarakaya Jehova Ngai, gũtirĩ ona ũmwe Ngai witũ ũtarĩ na mũcayo Mwathani, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩrauga atĩrĩrĩ Ngai, atĩ nĩ wega atĩa Jehova Ngai, ciana na nyina Ngai witũ makĩina Mũciĩ ũmwe Mwathani, nĩ twagũthaitha Ngai wa muoyo, arĩa Ngai witũ ũtahonoketie Mwathani, Ngai witũ marehe ũthamaki-inĩ waku Ngai, nĩgetha Ngai witũ tũrĩke na tũkĩinũka mũciĩ ũmwe Baba. Nĩ twagũthaitha Ngai wakwa, o kũrĩa guothe marĩ mũthamaki Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ Mwathani, nĩ twameti othe Mwathani, nĩ twameti othe Jehova Ngai, ng'ongo ciothe mũtheru wa theru Ngai, kũrĩa guothe Jehova marĩ Mwathani, nĩ twametia wa mũthingu, gũtiramakania maikarĩte ihinda rĩigana atĩa Baba, ta atĩ mũthenya ũmwe Ngai wakwa ũrauga atĩ no ta mĩaka 1000 Mwathani. Koguo Ngai witũ twĩna kĩrĩgĩrĩro Mwathani, atĩ Ngai nĩ ũkũmarehe ũthamaki-inĩ waku Mwathani, nĩ ũkũmahonokia Ngai witũ, nĩ ũkũmeka wega mũthamaki mũnene Baba. Na ithuĩ Ngai witũ tũrĩikaraga o tũkĩambararagia rĩtwa rĩaku Ngai, o tũgĩgũcokagĩria ngatho Mwathani, nĩ tondũ ũrĩa Ngai witũ ũgũthiĩ ũgĩtwĩkagĩra Ngai witũ, gũtirĩ kũratuka Mwathani, gũtirĩ kũrathira Jehova Ngai. Mwaka ũyũ Ngai witũ ndũthirĩte Mwathani, Ngai witũ ũtanathira Mwathani, honokia aingĩ Ngai witũ, nĩ twagũthaitha. Nĩ wega nĩ thengio Mwathani, nĩ wega nĩ thengio mũnene wa nene. O mũndũ o mũndũ ena mũcayo Mwathani, o mũndũ o mũndũ ena mũkayo Ngai witũ. Gĩkĩ wega Jehova Ngai, nĩ twagũthaitha, nĩ twagũthaitha mũnene wa nene, magucie othe mũtheru wa theru, mete othe Ngai witũ nyũmba-inĩ ciaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ thengio mũthamaki mũnene, nĩ wega nĩ thengio nĩ hau tũkinyĩte Ngai, nĩ tũkuonete mũthamaki. Tũrahoya Ngai witũ guoko gwaku Mwathani gũikare Ngai witũ gũtũnyitĩte Mwathani, tũhithe mathagu-inĩ maku Jehova Ngai, harĩa tũtarĩ hĩndĩ tũngĩonekana Mwathani, tũrĩithie no tũtungatĩre Ngai witũ, nĩ twagũthaitha. Twĩneanĩte guoko-inĩ gwaku Ngai wa muoyo, tondũ Ngai witũ twĩ rĩũmba rĩa moko maku Mwathani, tũteithie no tũririkane Ngai, tũgĩthiĩ kũrũga mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ Ngai, tũkorwo tũrĩ o hamwe nawe Mwathani, no tũteithie Ngai witũ kwenda gwĩka wendi waku Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ we nowe twĩrĩgĩrĩire Baba, we nowe tũkwĩhokete Ngai wa muoyo. Nĩ twagũthaitha mũnene wa nene, twĩrekereirie guoko-inĩ gwaku Ngai, kũrĩa kwĩna hinya na ũhoti mũthamaki wa mahinya mothe mũtheru wa theru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakũhe Baba witũ na twagũcokeria ngatho.
Amen, amen. Sasa nataka tumalizie katika jina la Yesu, na tukiwa tumeshikana hivyo. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kwa sababu ya wote ambao walio juu yetu, mwanzilishi wa hii huduma Archbishop Dr. Harrison na pia Reverend Luce, tunamuombea ulinzi wako na neema anapoanza kufanya kazi mwaka wa 2026. Muinue sana na upigane vita zao kwa utukufu wa jina lako. Mpe neema anapoendelea kushikilia hii huduma kubwa ambayo iko Kenya na nje ya Kenya, katika jina la Yesu. Pia twamuombea bishop wetu Bishop Peter Kinyua, pia yeye ukampatie neema anapoendelea kuishikilia hii diocese katika jina la Yesu Kristo. Twaomba ukaendelee kutupea umoja na upendo kwenye huu huduma ambayo umebariki katika jina la Yesu. Na sasa hii kanisa la Christian Foundation Fellowship Wiyumiririe, vile wameshikana mikono, hata wengi ambao hawako hapa, ambao wameenda sikukuu, ninawaombea ya kwamba ukawalinde na muovu shetani. Naomba ya kwamba kama kuna jambo lolote ambalo wamepangiwa na shetani, ukapague hiyo mipango. Siku chache ambazo zimebaki, tuingie mwaka wa 2026, na mwaka wote wa 2026 ninaomba ya kwamba ukaendelee kuwalinda, wafanikiwe. Ninakatana na vifo vya mapema katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza hilo neno mchungaji ametaja, Psalms 118 verse 17, ya kwamba hawa hawatakufa, hata mimi sitakufa, bali tutaishi na tutayatangaza matendo yako katika jina la Yesu.
Hawa wasikufe, jamii zao wasife, watoto wao wasikufe, kusiwe mtu yeyote ambaye atakufa kwao. Waangalie kama vile ambavyo ulikuwa unaangalia Gosheni, mahali Waisraeli walikuwa, katika jina la Yesu. Wengine ambao wameandikwa, natangaza mapromotion kwao, natangaza kuinuliwa kwa kazi za mikono yao, natangaza kuinuliwa kwa biashara zao katika jina la Yesu Kristo. Na tuwatangazia watoto wao wakafungukiwe na milango ya kazi in Jesus mighty name. Na hata spouses wao ambao hawana kazi, ninaomba milango ya kazi ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Asante, maana uko pamoja na wao na utawatendea zaidi ya vile ambavyo nimewaombea katika jina la Yesu. Tupe neema mpya ya kukuhudumia mwaka wa 2026. Wabariki kwa ile kazi ambayo wamefanya kwa hiari na kwa upendo mwingi mwaka wa 2025 katika jina la Yesu. Na tutakapokuwa tukitamatisha mwaka wa 2026, watakuwa na maushuhuda shuku nzima katika jina la Yesu. Asante maana uko pamoja na wao. Twakushukuru, twakuinua. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri. God bless you. God bless you so much. Tunaweza keti kidogo. Nimewahubiria mwaka